E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo CAF wameweza kuvitangaza vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika, ambapo tunakwenda kuitazama orodha hii kwa sababu klabu ya soka ya Yanga na Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu kutokea Afrika Mashariki zilizoweza kuingia katika orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika, ambapo CAF wao wameweza kuangalia takwimu kutokana na vilabu hivi kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa, yani michuano ya CAF. Hapa tukienda kuongelea kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika, basi vilabu hivi viliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine CAF wameweza kuvitangaza vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Simba, bonyeza like katika video hii. Kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, bonyeza like katika video hii. Alafu shuka eneo la comment hapo, ukacomment ukatuambie wewe unaishabikia klabu gani hapa barani Afrika. Shuka hapo eneo la comment kudhihirisha kwamba wewe unaipenda timu yako. Tukienda kuanzia orodha vilabu 20 bora barani Afrika ni kama ifuatavyo. Klabu inayokamata nafasi ya 20 kwa ubora barani Afrika ni klabu ya soka ya Etoile Sportive du Sahel kutokea katika nchi ya Tunisia. Etoile Sportive du Sahel ni klabu inayokamata nafasi ya 20 kwa ubora barani Afrika, lakini klabu inayokamata nafasi ya 19 kwa ubora barani Afrika ni ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, na klabu inayokamata nafasi ya 18 kwa ubora barani Afrika ni klabu ya soka ya Young Africans ama Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo tunaishuhudia Yanga iliweza kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga waliweza kufanya vizuri, kwa hiyo inaifanya klabu hii kukamata nafasi ya 18 kwa ubora barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 17 kwa ubora barani Afrika ni Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini. Klabu inayokamata nafasi ya 16 kwa ubora barani Afrika ni Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudani. Klabu inayokamata nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika ni USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo tunafahamu USM Alger ndiyo mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika wakifunga Young Africa kutokea nchini Tanzania. Kwa hiyo klabu ya soka USM Alger kwa sasa wanakamata nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 14 kwa ubora barani Afrika ni Horoya Athletic Club kutokea katika nchi ya Guinea, ambapo tunaishuhudia Horoya ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri kwa sasa barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika ni TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, na klabu inayokamata nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika ni klabu ya soka ya JS Kabylie kutokea katika nchi ya Algeria, na klabu inayokamata nafasi ya 11 kwa ubora barani Afrika ni klabu ya soka ya Atletico Petros kutokea pale katika nchi ya Angola. Na klabu inayokamata nafasi ya 10 ama klabu ambayo inatufungulia top 10 ni klabu ya soka ya Pyramids kutokea katika nchi ya Misri, ambapo tunaishuhudia Pyramids ndio klabu ambayo imemsajili mchezaji ambaye alifanya vizuri katika ligi ya Tanzania, Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Pyramids ni klabu ya 10 kwa ubora barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika ni klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Wanalunyas wanakamata nafasi ya 9 na Simba Sports Club ndio klabu nambari 1 kwa ubora Afrika Mashariki. Lakini katika bara la Afrika Simba wanakamata nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni CR Belouizdad kutokea katika nchi Ya Algeria, na klabu inayokamata nafasi ya saba ni RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco. Klabu inayokamata nafasi ya sita ni Zamalek kutokea Misri. Klabu inayokamata nafasi ya tano ni Raja Club Athletic kutokea Morocco, na klabu inayokamata nafasi ya nne ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Klabu inayokamata nafasi ya tatu ni Esperance de Tunis kutokea katika nchi ya Tunisia. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco, na klabu inayokamata nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika ni klabu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo Al Ahly ndio mabingwa wa kombe lile la klabu bingwa barani Afrika. Na hiyo ndiyo orodha ya vilabu 20 bora barani Afrika, Simba akikamata nafasi ya 9 huku Yanga akikamata nafasi ya 18. Kama ni mwanafamilia wa michezo nchini Tanzania, taarifa za vilabu hivi kufanya vizuri umeipokea vipi? Shuka eneo la comment ka comment hapo kudhihirisha unaishabikia timu gani. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.